Ndugu waandishi wa habari, mambo vipi? Nyie hamjibuki salamu eh? Ni kawaida. Ni kawaida. Mambo vipi jamani? Well, awali ya yote naomba nimshukuru Mungu kwa kutupa uzima na kuweza kutufikisha siku ya leo ambao ni siku kubwa sana kwetu sisi na kwa Watanzania kwa ujumla. Tunashukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Lakini pia niweze kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito na kuja kwa wingi na kuja kufanya lile ambalo nyie mnaona ni jema kulifanya, kupeleka habari hii ambayo tunataka iwafikie Watanzania waliopo ndani na nje ya Tanzania ili ziweze kuwafikia habari. Asanteni sana kwa kuitikia wito, lakini pia nipende kutoa shukurani kubwa sana kwa Comic World pamoja na StarTimes kwa kuweza kuhakikisha comedy industry inatoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine kubwa zaidi. Ukiangalia kimsingi hasa, ukiangalia Comic World wanachokitamani ambacho tunakitamani ndicho StarTimes anakifanya. StarTimes anachofanya ni kuhakikisha maudhui ya Kitanzania yanamfikia Mtanzania kokote pale alipo. Kwa hiyo Comic World wameona ni vyema kwenda sehemu ambayo kuna infrastructure ya kumfikia yule mlengwa. Lengo ni kukuza stand up comedy Tanzania na generally kwenda Afrika kwa ujumla. Kwa mwisho wa siku StarTimes na Comic World wameamua tufanye tukio ambalo linaweza likatoa comedy kutoka level moja kwenda nyingine. Ukiangalia maudhui ambayo yanakuja kwako hapa ya stand up comedy, lakini kupitia the Best Comedy Challenge, ni maudhui ambayo ni very unique, ndo mara ya kwanza East Africa yanafanyika, niseme kwa Afrika, kwa sababu ukiangalia mashindano mengine ya comedy ambayo yamewahi kufanyika yamefanyika Nigeria, lakini hayapo katika maudhui haya ambayo tunafanya sisi. Nimeona mashindano, nimeona vitu ambavyo vinaandaliwa kwa ajili ya kuhamasisha au kutoa hamasa kwa wachekeshaji, vina mashiko na vimeweza kufanya mpaka tumefika hapa tulipofikia, lakini havina ile hamasa kubwa sana kama ilivyotokea The Best Comedy Challenge. Hamasa iliyopo kwenye The Best Comedy Challenge nadhani ni hamasa ya kwanza sana kwenye comedy industry ambayo inamfanya mchekeshaji aamini kwamba mimi nikimaliza hapa nikiweza kupata hii zawadi ni mtu ambaye kidogo natoa thamani yangu kutoka hapa nilipo mpaka kwenye eneo lingine. Kwa naamini kupitia wachekeshaji kuamini kwamba atapata zawadi ya aina ya gari ambayo ni crown, sisi tuna lengo la kumfanya awe bora zaidi kwa kumpa platform ya kufanya kile kitu anachokifanya, lakini pia tunamtia hamasa mule mule ndani kwamba huwezi kutoka hivi hivi, lazima upate kitu ambacho kinaweza kukuonesha kwamba kama wewe ni bora basi una ubora engo tofauti tofauti, una ubora kwenye uchumi, una ubora kwenye karia yako ambao unaitumikia, na ubora mwingine ambao wewe umeupata kutokana na exposure uliyopata kutoka StarTimes. Basi niseme tarehe 3 mwezi wa, huu ni mwezi wa ngapi? Wa pili eh? Ni tarehe 6?
Yes.
Tarehe 6 mwezi wa pili. Mimi niko tarehe 3 eh? Hatari. Tarehe 6 mwezi wa pili, rasmi kabisa StarTimes Bongo pamoja na Comic World tunakuletea The Best Comedy Challenge ambayo naamini kupitia ST Bongo channel namba 401 kama unatumia dishi na channel namba 161 kama unatumia antena. Hakikisha ukikosa sana kukaa kwenye TV yako usiofu. StarTimes wenyewe hawajakuacha hivi hivi. Wanasema kama una simu janja unaweza ukadownload application ya StarTimes On na ukaweza kuangalia mashindano yote tangu yanaanza mpaka tutakapofikia mwisho na kumjua ni nani anachukua ile crown na kwenda nayo nyumbani. Na StarTimes wanasema hawatoi crown peke yake. StarTimes na Comic World wanasema crown peke yake inaweza ikawa sio hamasa sana. Kuna mshindi wa pili, kuna mshindi wa tatu, si ndio eh? Ni vyema tukasema kwamba mshindi wa pili hajaachwa hivi hivi, mshindi wa pili ana zawadi ambayo ni milioni 5 na mshindi wa tatu ana zawadi ya shilingi milioni 3.
Comic World wanafanya vitu vikubwa sana. Tukizungumza stand up comedy, sisi huwa tunaangaliaga kitu kimoja, kwamba ni nani ambaye tunaweza kumchukua kuja kwenye platform yetu tukashirikiana naye kwa ubora. Kwa hiyo tukiliangalia hilo, Tulizingatia na kuona watu pekee ambao tunaweza kufanya nao kazi na wananchi wakafurahi na wakaenjoy regards kwenye stand up comedy, hamna mtu mwingine zaidi ya Comic World. Makofi kidogo. Kwa hiyo tulikaa muda mrefu kuangalia ni kitu gani kipya cha tofauti, kama alivyosema, siwezi kurudi nyuma kuelezea sana. Kwa hiyo hili ni jambo jipya. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo tukalipa thamani. Ndio maana unaweza kuona hapa kuna gari, kuna milioni 5, kuna milioni 3. Lakini kuna mengine bado, achana na hiyo, kuna nyingine ambayo nitaelezea. Kwa hiyo kwa kuwaletea maudhui mazuri, tukaona wateja wetu wana kiu sana. Tuna content nyingi, lakini when it comes to comedy tukaja na kitu kikubwa ambayo ni the best comedy challenge show, ambayo kama ilivyosema itaanza kuruka tarehe 6 kupitia channel yetu pendwa ya ST Bongo, na hii inadhihirisha ile siku ambayo tuliozindua ile kampeni yetu mwanzo wa huu mwaka tukisema StarTimes tunakuja mara 100 zaidi.
Mara mia zaidi.
Hii inadhihirisha kweli ndio kwanza mwanzo ni mara 100 zaidi, tukija na maudhui tofauti tofauti mapya. Kwa hiyo kwenye hili hili tunaweza kusema kwamba the best comedy challenge show ambayo itaruka ST Bongo, kwanza itaonekana kupitia kifurushi gani? Kifurushi ambayo itaonekana ni kama unatumia decoder ya antena, ni kile kifurushi cha mambo cha shilingi 15,000. Lakini kama unatumia decoder ya dish ni kifurushi cha shilingi 21,000 tu, kifurushi cha smart. Lakini kupitia mwezi huu wa wapendanao tumeona kwamba pia ni vyema tukaishusha ile channel ya ST Bongo ikaenda kwenye kile kifurushi cha chini kabisa ambao kila Mtanzania anaweza kuafford kulipia, nikimaanisha kile kifurushi cha shilingi 10,000 kwa shilingi 11,500. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa ambayo ST Bongo sasa hivi iko kwenye vifurushi vyote vya nyota vya chini mpaka tarehe 24 Februari. Hii ni ofa ili muweze kuenjoy maudhui ambayo yanaendelea kupitia chaneli yetu pendwa mpya ya ST Bongo. Sasa basi, kama Bwana Koi alivyozungumza kwamba katika mchakato mzima huu ambao kipindi kitakuwa kinaruka kila siku ya Jumapili saa 3 kamili usiku, marudio itakuwa siku hiyo hiyo saa 5 usiku. Kwa hiyo kama wewe umechelewa saa 3, stay tuned, saa 5 washa TV yako angalia.